Mheshimiwa Gwajima.
Lini serikali itaanza matibabu kwa watu wenye seli mundu au sickle cell kwa kutumia genetic edit by CRISPR technology?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa, kwanza sijui kwa sababu naona wabunge wengi wameshtuka alichosema Mheshimiwa Gwajima, lakini niseme CRISPR-Cas9 technology ni teknolojia ambayo watu wamejifunza wanasayansi kwa kuangalia ugomvi wa bakteria na virus. Wakagundua bakteria anajilinda kwa kutengeneza kitu kama mkasi, virus akishaingia anajikata, anawaondoa wale virus ndani ya mwili wake. Kwa hiyo wanasayansi wakaja wakasema, je, hii tiba kwa magonjwa yanayotokana na watu kurithi haiwezekani kutusaidia? Wakaona kwamba ukitumia kwa mfano magonjwa ambayo sasa, mfano kuna magonjwa ya kurithi na mengine, unaweza ukatumia hiyo CRISPR-Cas9 technology alafu ikaondolewa lile eneo ambalo linasababisha matatizo haya yatokee na ikarudishiwa kitu ambacho kinasaidia hayo matatizo yasiendelee, wakati mwingine ukafanya kufiksi. Sisi kama serikali tumeanza kwa maana ya pale Mheshimiwa Waziri wa Afya alikuwa juzi na vyuo vikuu vya Marekani kwa ajili ya kuanza pale kwenye Benjamin Mkapa, lakini sasa hivi tuko kwenye stem cell, lakini pale Ocean Road tumeshaanza kwa kutreat baadhi ya kensa kwenye nchi yetu.
Asante. Mheshimiwa Gwajima, serikali iko vizuri. Mheshimiwa Tarimba.
Na Dr. Samia ametupa bilioni 60 kuanza hiyo kazi.